Christ.
Ambia jirani yako hakuna dhambi kula mbele za Bwana.
Tell your neighbor it's no sin eating in front of the Lord.
Mwingine atakuuliza kwa nini mnakula keki kanisani? Mwambie ulitaka tunywe pombe kanisani.
But
Haleluya. Keki haina shida. Si ndio?
cake has no problem.
Kwani hamlagi mkate kanisani? Wangapi wameshakula mkate wa Bwana? Yes. Kuna dhambi? Kula keki kuna dhambi? Sasa sio keki tu.
Not only a cake.
Hebu sema keki ya upako.
Anointing cake.
Sema tena.
Anointing cake.
Sema upako ni nguvu ya Mungu inayoweza kukaa mahali popote na ikasababisha matokeo katika maisha ya watu.
Anointing is the power of God that can stay anywhere and can bring answers to people's lives. Other side.
Leo unapokula keki ya upako utavuka ng'ambo ya pili katika jina la Yesu Kristo.
Today, as you eat, you pass to your other side.
Kuna mahali ulikuwa huwezi kuvuka, utavuka kirahisi kabisa.
There's a place you could not cross, you cross there simply.
Na mambo makubwa yatatendeka kirahisi sana.
Great things will be done simply.